Duniani tuna mapambo mbalimbali ambayo tunayatumia kwa ajili ya kujilemba ili tu tuweze kuvutia sehemu yoyote tunapotembea. Lakini leo nitakwambia moja kati ya pambo ambalo tunalitumia mara kwa mara, hasa kuvaa mikononi. Hili pambo naweza nikasema linaitwa pete. Tunafahamu matumizi yake, wanavaa watu wanapofunga ndoa, wanavaa watu kwenye swala zima la kuvishana pete za uchumba, wanavaa watu wengine ambao hawako kwenye ndoa, lakini tu ni kwa ajili ya kupendezesha mikono yao waonekane nao ni wanadhifu. Lakini wakati mwingine mapambo ya pete watu wanavaa kutokana na sababu zao tofauti tofauti, hasa za kiimani. Najua unafahamu, tumeona watu wanavaa pete za utajiri, watu wanavaa pete za bahati, watu wanavaa pete za majini na vitu kama hivyo. Sasa leo nitakujuza moja kati ya pete ambayo ilizua kizaazaa miaka ya zamani mpaka hivi sasa historia yake imebaki ikizungumziwa vizazi na vizazi. Ungana nami ili uweze kujua hii pete ilileta kizaazaa gani, ama hii pete ilileta mambo gani ya ajabu duniani mpaka hadi leo imebaki kuwa historia ya kiasi hichi isiyoweza kufutika masikioni ama kwenye kumbukumbu za watu duniani. Mwigizaji mmoja maarufu kutoka Marekani ambaye alivuma miaka ya 1914 hadi mwaka 1926 kutokana na kazi yake ya uigizaji na filamu tofauti tofauti mtu huyu alizifanya. Anaitwa Rudolph Valentino. Alizaliwa mwaka 1895, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 6. Valentino ni mmoja kati ya waigizaji ambao walipendwa sana kila kona ya Marekani kutokana tu na umahiri wake wa kuigiza vizuri. Lakini mwaka 1920 katika mji mmoja ambao unaitwa San Francisco, mwigizaji huyu maarufu sana nchini Marekani aliingia kwenye duka moja kwa ajili ya kuweza kununua pete ambayo akivaa itakuwa ya kuvutia na kupendeza. Na shida kubwa ya Valentino, alikuwa anataka kununua pete ya gharama sana. Lakini alipoingia kwenye duka hili alikutana na pete ambayo ilimvutia sana na aliitamani sana sana kuinunua. Kwa bahati nzuri, Valentino alifanikiwa kununua pete hii na akaivaa kidoleni mwake mkono wake wa kushoto. Baada ya Valentino kuvaa hiyo pete, maisha yake yalibadilika sana. Hakuna aliamini kilichokuwa kikimtokea Valentino. Hata yeye ni mmoja kati ya watu ambao hawakuamini kile kitu ambacho kilikuwa kinamtokea. Maisha yake ya umaarufu yalianza kuporomoka kwa kasi sana, na mambo mengi yalikuwa hayaendi vizuri. Akawa kila akitoa filamu zake hazifanyi vizuri. Mwaka 1922 alitoa moja kati ya filamu ambayo ilikuwa inaitwa The Young Raja. Kwa bahati mbaya ikabuma na haikufanya vizuri. Hilo hakuamini. Ilipofika mwaka 1926 akajaribu kutoa filamu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa The Son of the Sheik, lakini kwa bahati mbaya pia nayo filamu hiyo haikufanya vizuri. Lakini baadaye hakukaa sana Valentino, naye alikuja kupoteza maisha. Alipoteza maisha akiwa na miaka 31. Lakini yawezekana kuna swali kubwa tutakuwa tunajiuliza. Nini kilipoteza maisha ya mwigizaji huyu Valentino? Au sababu ya pete aliyovaa ndo imesababisha kifo chake? Ni kitu gani kilisababisha kifo cha Valentino? Endelea kuungana nami ili tuweze kupata kujua ukweli nini kilisababisha kuchukua maisha ya Valentino. Pete hiyo aliinunua Valentino mwaka 1920. Haikuwa pete ya kawaida, ilikuwa ni pete ambayo inaleta mauzauza mbalimbali tangu tu alipovaa. Ndio maana tukakutana na habari za movie zake kutokufanya vizuri, umaarufu wake kuporomoka, na mwisho wa siku akaja akapoteza maisha yeye mwenyewe. Na kifo cha Valentino kilikuwa ni kifo cha kutatanisha sana ambacho kilizua taharuki kwa watu wengi sana duniani, hasa pale nchini Marekani, kuhusiana tu na mwigizaji huyu maarufu. Sababu ya kufa ilikuwa ni sababu isiyoeleweka na sababu isiyoaminika kabisa. Siku Moja Valentino alikuwa amekwenda kwenye hoteli moja ambayo inaitwa Santa Maria Inn iliyopo California, na alikuwa amechukua chumba 210. Lakini toka aingie kwenye chumba hicho Valentino, asubuhi walikuta amefariki, na ikawa haifahamiki sababu ya kifo cha Valentino ni nini. Japo zipo stori nyingi zinazungumzwa. Baada ya kuutoa mwili wa Valentino kwenye chumba 210, chumba hicho kilifungwa kwa sababu kilikuwa kina mauza. Kila siku zilikuwa zikisikika sauti za ajabu ambazo kuwa zikiwaogopesha wahudumu wa hoteli ile pamoja na wageni ama wateja wanaofika kwenye hoteli ile. Lakini baada ya kifo cha Valentino, pete ile aliichukua mke wake, japo mke wake naye alikuwa ni mtu mmoja maarufu sana hasa katika upande wa uigizaji pia naye, ila alipoanza kuivaa pete ile umaarufu wake uliporomoka mpaka ukawa sifuri, na mke wa Valentino akawa si maarufu na hafahamiki tena. Na jambo lingine la ajabu, ugonjwa usioeleweka usiofahamika ulimuingia mke wa marehemu Valentino. Aliumwa sana, ilishindikana kupata tiba, lakini mwisho siku aliamua kuivua pete ile na akapona. Ni kitu ambacho alikishangaa sana na wala hakukiamini katika maisha yake. Kutokana na umaarufu aliyokuwa nao mtu huyu Valentino, director mmoja aliyekuwa akidirect movie mbalimbali alivutiwa sana na uigizaji wa marehemu Valentino, lakini ili kutengeneza historia itakayoishi inayomuhusisha Valentino, aliamua kutengeneza filamu ambayo inamuhusisha Valentino, maisha yake na umaarufu wake pia, na ilitakiwa avae uhusika wa hali ya juu director huyo. Lakini kitu cha ajabu alichokifanya baada ya kuvaa tu ile pete, na alipoteza maisha kabla hata ya filamu kutoka. Hilo ni jambo ambalo bado liliendelea kuzua taharuki mtaani. Watu walikuwa wanajiuliza nini kinasababisha kuchukua maisha ya watu hawa na shida zinazopatikana kwenye pete hii. Hili ndilo swali ambalo liliumiza vichwa vya watu wengi sana nchini Marekani kuhusiana tu na maajabu ya pete hiyo ambayo kila kunapokucha unasikia taarifa ngeni zinazohusisha pete hiyo. Kwanza, kitu cha kwanza, pete hii ilipoteza umaarufu wote uliokuwa ukimhusisha ndugu yetu Rudolph Valentino, lakini pia ikaja nusuru ipoteze maisha ya mkewe kwa sababu aliumwa ugonjwa usioeleweka na akapoteza umaarufu wake wote. Lakini mwisho wa siku pete hii ilikuja kupoteza maisha ya director mmoja maarufu sana ambaye alikuwa anataka kufanya kitu cha uhalisia kinachohusisha maisha ya Valentino kipindi alipokuwa hai. Mpaka leo hii hakuna jibu kamili ambalo watafiti wa mambo wamepata kuhusiana tu na sababu gani pete hii imekuwa ikileta shida na ikichukua maisha ya wanadamu wengi. Hakika dunia hii ina mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza. Asante sana kwa kuendelea kutazama chaneli yetu, na tunachokuomba usisahau kusubscribe hapo chini ili tuendelee kuhabarishana na kupeana taarifa mbalimbali na historia kama hizi.